Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumamosi tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2023, ikiwa ni Jumamosi baada ya Jumatano ya Majivu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 9b hadi ya 14. Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 sura ya 27 aya ya 27 hadi ya 32. Tusikilize Injili. Siku ile Yesu akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanungunikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la Bwana. Dhamira kuu ya masomo yetu ya leo ni huruma ya Mungu haina mipaka. Mwaka jana tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022, majira ya saa 2:30 asubuhi, ndege ya shirika la ndege la Precision Air iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Bukoba ilishindwa kutua katika kiwanja cha ndege cha kutua cha Bukoba na kutua ziwani mita chache kutokea katika kiwanja cha ndege cha Bukoba. Ndani ya ile ndege walikuwemo watu wa aina mbalimbali. Wengine walikuwa wafanyakazi wakubwa serikalini, wengine wafanyabiashara, wengine madaktari na wengine wasafiri tu wa kawaida ambao maisha yao sio makubwa sana na pengine ni wale wanaotafuta kwa jasho kubwa. Wakati wakiwa ndani ya maji, bila shaka kila mtu alijitahidi kunusuru maisha yake kwa namna alivyofikiri yeye, na hakuna hata mmoja aliyekuwa akiwaza kazi yake ya ofisini au biashara yake. Wazo kuu kwa wote lilikuwa ni kuokoa maisha yao. Hapakuwepo mkubwa wala mdogo, bali wote walikuwa katika hali moja ya huzuni. Baadhi walifanikiwa kunusuru maisha yao, lakini wengine walishindwa kabisa na wakaaga dunia. Raha ya milele uwape, e Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Ni katika mtazamo huo masomo yetu yanatueleza namna wanadamu wote walivyo sawa, pamoja na kuwa tunatofautiana katika karama mbalimbali, lakini ubinadamu wetu unabaki pale pale, kwamba sisi sote ni viumbe wa Mungu. Tunaalikwa basi kuiondoa nira kama somo la kwanza linavyotuasa, na kamwe tusinyooshe kidole kwa wale wenzetu na kunena maovu kwa wengine, tukiamini kwamba sisi ni wakamilifu zaidi yao. Tunaalikwa kuchukuliana sawa na kuheshimiana kila mtu kwa nafasi yake, ili kumruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu na kutupatanisha kadiri ya mapenzi yake yeye mwenyewe. Kwa kufanya hivyo, tunaitawala miili yetu na vionjo vyake na kushiriki katika kuwaongoza wengine. Soma Lumen Gentium namba 31. Katika kuonesha usawa huo, Injili ya leo inatuonesha Yesu Kristo mwenyewe pamoja na umungu wake wote alikubali kukaa meza moja na kula chakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi. Yesu anawatazama wakosefu kama walio wagonjwa wanaomhitaji daktari. Yeye hawalaumu wala kujitenga nao, bali anawakaribisha na kukaa nao. Yesu anafanya hivyo kwa sababu ndani yao anaona haja kubwa ya huruma ya Mungu, na kwa kufanya hivyo Yesu anataka tuelewe kwamba Mungu Baba yetu ni Mungu mwenye huruma, na huruma yake haina mipaka, haibagui tajiri au maskini, haibagui mwenye elimu kubwa wala mwenye elimu ndogo, bali huruma yake ni kubwa kwa wale wote walioumbwa kwa sura na mfano wake. Tusijione watu wema tukaja kushindwa na kuanguka, tukashindwa kuhangaikia wokovu wetu, kwani tunapaswa kuendeleza kazi ya ukombozi kwa watu wote. Soma Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi ya 20. Tukubali kwamba sisi ni wadhambi na Kristo amekuja kutuita sisi wadhambi tupate kutubu. Tunatakiwa kuchunguza vyema dhamiri zetu na tuchangamkie toba, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Hermani Julius Kamara, natokea Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam.